Bro, nikwambie. Sinaga itikadi ya kutongoza mademu. Demu wako mwenyewe ana shobo. Mimi simuelewi yani mshikaji.
Yaani wewe angalia watu wa kushobokea.
Oya vipi hapo?
Ananipanikia.
Ha?
Eti sikia blaza, huyu jamaa huyu anamshobokea demu wangu.
Sasa mdogo wangu, wewe una ujanja sana kuwepa king'asi, sio?
Mwambie.
Sio king'asti, huyu ndo demu wangu mimi, afu nina malengo naye bro.
Mwambie.
Hivi hujui kuna jela na guest?
Mwambie.
Sawa, kuna jela na gesti. Sasa nikienda jela naweza kuwa nyampala.
Kuuliza unamjibu nani? Unamjibu nani majibu yake?
Blaza unachukulia poa sio?
Kuhusu nini wewe? Yaani wewe unasema kuhusu nini kwanza?
Samahani, usinichukulie poa, wembamba wa mwili, wembamba wa reli, train inapita bro.
Piga makofi wewe mpumbavu.
Bosi mwache.
Hebu toka, toka.
Bosi msamehe.
Basi sawa, asante. Asante mwanangu, asante.
Ondoka basi hapa. Asante nani?
Poa mwanangu, tuondoke.
Monica, nilikuamini kupita kiasi. Nini hicho unachofanya? Hebu angalia duka lote sasa hivi liko wazi. Mbona ukuwa hivi Monica wewe? Hivi unanifanya mimi ni mpumbavu, si ndio maana yake?
Hapana.
Nimekuta wanafanya nini watu hapa? Na nani walikuwa wanamgombea hapa? Unanifanya mimi ni mjinga, si ndio? Unafilisi duka langu. Unaniona mimi ni mpumbavu, si maana yake? Monica, duka lilikuwa limejaa, leo matundu matupu. Kuonesha kwamba unaonga pesa. Unanambia nakuta watu wanagombana kwa ajili yako. Unaweka watu king'asi. Una pesa gani za kuweka watu king'asi wewe?
Yaani sijafanya chochote kuhusiana na duka.
Wacha ujinga wako wewe. Unaona mimi mpumbavu wa kiasi gani nakuta watu wanapigana hapa kwa sababu yako? Monica, umebadilika. Monica, wewe sio yule. Sijawahi kuona mpumbavu kama wewe. Mwanamke ndo anaongwa, sio mwanamke anaonga. Anakufurahisha kitu gani kale kambaumbao mpaka kiasi kwamba unatoa pesa zangu dukani unaenda kumpa yule mjinga? Naomba utoke nje.
Bosi, naomba nisamehe.
Toka nje!
Bosi nisamehe, hii sijirudia tena. Yaani nipo tayari hata mshahara wangu mwezi huu nikate bosi, nisamehe, nisamehe bosi.
Kwa hiyo mimi pesa nikikukata ndo duka langu litarudi, sio?
Hapana bosi.
Toka nifunge duka langu.
Bosi nisamehe.
Toka nje nimekwambia, toka. Pesa zangu weka wapi?
Zipo katika shelfu.
Funguo.
Bosi nisamehe, namaanisha nisamehe bosi wangu.
Naomba funguo na kufuli zangu. Sikia nikwambie kitu kimoja. Toka nenda kwa mpumbavu wako nifunge duka langu.
Nahitaji msamaha.
Toka! Sihitaji nikufanyie kitu kibaya. Naomba utoke.
Ila bosi nisamehe.
Toka nifunge duka langu, toka. Sasa waambie wapuuzi wenzio, mkagombane huko na mkaleleane huko na ving'asi.
Wangu wa mwisho yule mweke pale dukani, hana kazi yote sasa hivi ipo tu nyumbani. Hutaki sasa aona. Huyo Monica si ulimwokota wapi? Mdada sister du nakwambia. He, ona hasara anayotutia sasa.
Unachozungumza mke wangu, unaposema ufanye kazi na ndugu ni mtihani. Yaani saizi kama ninavyomfukuza Monica kungekuwa na vikao kibao. Akienda kukusema basi tayari vikao, oh si kafanya hivi, si hivyo vitu mimi ndo sivitaki.
Unajua biashara kitu kingine mume wangu, unachukua watu wa kazi unawaweka, hauko makini, hauwafanyii research, yani lakini mwangu sikuingilie sana. Twende basi tukapumzike, umetoka safari umechoka, umefika tu hapa unaongea.
Hivi ninavyokuambia mke wangu, na duka nimelifunga.
Pole sana ndugu yangu.
Bwana, mimi nimeshapoa ndugu yangu, ila kwa kweli amenisikitisha sana. Monica yule namjua mimi sio Monica yule amenifanyia hivi ambavyo amenifanyia. Monica unasema yeye ana maadili, hana maadili tena. Monica ameweka hadi bleach
Acha bwana. Monica makeup bleach.
mpaka wei. Unasema bleach tu mpaka wei. Maadili gani yanakuwa maadili hayo? Sio Monica yule ulioniletea. Kaka, sasa hivi Monica amebadilika.
Shida. Unajua sitaki kusema kwamba nisiamini, inabidi niamini kwa sababu unajua binadamu tunabadilika. Leo naweza ukawa hivi, kesho kawa hivi. Sijui tumeelewana eh? Na kinachonishangaza, Monica namtoa kwao, wazazi wake jinsi walivyo ni wazazi wa maadili. Monica toka anakuwa mpaka anafikia pale kalelewa katika maadili mazuri. Sijui tumeelewana?
Labda nikwambie kitu kimoja. Yule hana maadili wala hana akili ya maadili. Wala hajui nini maana ya maadili. Unajua amenifanya sasa hivi nisimwamini hata mtu. Mimi nilimwamini sana Monica. Na nilikuwa naamini kwa sababu yule Monica wewe ndio ulioniletea. Umeshafahamu? Lakini kitendo tu alichokifanya si cha kiungwana. Yule alitaka mimi nifilisike kabisa ama nifeli kabisa. Lakini kwa sababu tayari nilijisikia vibaya, na ndio maana nikaona ngoja nimwite ndugu yangu kwanza tuje tushauriane na walau nipunguze hata stress. Kiukweli yale amenifanyia imekuwa siku mbaya kuliko unavyofikiria.
Bwana, hii ni hatari. Hii ni hatari kweli kweli. Lakini mi labda nikwambie kitu kimoja. Unajua wanawake sisi ndio viongozi wao. Sisi tumeelewana eh? Sisi ndio tunawamiliki. Kwa hiyo Monica maisha aliyokulia sio mtu ambaye kutoka toka sana. Sisi tumeelewana? Sasa amekuja katika mazingira ambayo anakutana na wanaume wengi, kwa sababu hii biashara unakutana na watu wengi sana, na akili za wanawake waga zina asilimia chache sana. Mwanaume anaweza kaibadilisha wakati wowote ule. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo mwisho wa siku inaweza kuwa ni kheri, kwa sababu kama ingekuwa Mungu hajakudhihirishia mapema, angekusubirishia muda mrefu, inawezekana duka angekuwa amelifilisi. Lakini kwa sababu tayari umeshajua mapema, tuangalie solution hapa tunafanya nini, kwa sababu huwezi kufunga duka.
Nimefunga.
Na sasa yani huwezi kufunga duka muda wote huo sasa.
Hiyo ni kweli, lakini ndo nimelifunga.
Sasa hem tufanye hivi. Hem tujaribu kuleta mtu mwingine. Tuangalie. Unajua hatuwezi kujua, inawezekana pia tukaleta mwingine kawa ni kheri zaidi.
Sasa ndugu yangu, tukileta uhusiano itakuwa yale yale tu.
Unajua mwisho wa siku sisi hatujui kesho yetu. Sawa eh? Kila kitu sisi Mungu ndo anajua ametupangia vipi. Kwa hiyo sisi tuwe na imani nzuri.
Aha.
Bwana Pemba.
Vipi?
Safi bwana, vipi?
Ashega.
Safi. Sasa hapa naomba juisi na tishu.
Juice. Baridi ya moto.
Ya moto.
Tangu lini kwenye vitu ya moto ya au siku za umwa?
Bwana kuna mambo fulani bwana.
Haya, hapo si unajua siku hizi nani mifuko jelo, usifahamu?
Usijali, usijali, nipe hivyo hivyo tu.
Hivi hivi? Haya. Ile saa pesa hujanipa.
Nakumbuka.
Ah, nilikuwa nini tutaja utani vitu vidogo vidogo.
Usijali bwana. Nipatie change hapa.
Ha. Kondo juisi na nini na nini? Ni? Na tishu.
Juisi na tishu.
Hapa sasa hapo nini? Hapo kuna nini 100 nikupe 200 hapo?
Au nipe 200 nikupe 100.
Au shika hii hapa. Pita shafahamu. Sasa jioni basi wewe unakuja huku unapita shafahamu.
Basi mimi nitakuja baadaye.
Nani? Ah, basi fanya hivyo.
Baadaye.
Hebu njoo. Hebu naomba hiyo pesa.
Hii change yangu.
Chenji yake.
Sawa, naomba hiyo pesa.
Bosi wangu, bosi wangu. Bosi. Ah, bado akupe 5,000 pamoja ile nini ile shafahamu.
Wewe mtu wa shilingi ngapi?
10,000.
Hii hapa.
Ametoa shilingi 10,000.
Hii ndio kutoa hii.
Amechukua nini na nini?
Amechukua nini juice na nini na nini tissue zile.
Na tishu. Shilingi ngapi change yake?
Si ndio hii hapa chenji yake. Tano za mia tena mshika vipi?
Kwa hiyo shilingi 10,000 umemrudishia 10,800 na vitu umempa, si ndio?
Ha? Basi bosi itakuwa nini swala la kuamka mka asubuhi saa 10 na ngapi saa 10 na nini na ni confuse kweli akili inakuwa kama vipi hivi. Haki. Ile swala tena basi. Unajua nawaza sana dukani huku nije fanya usafi nifungue nini. Nakuwa na confuse. Lakini ni mbona hujasema na kama nimekupa hiyo hiyo.
Mpemba mimi mwenyewe sikuhesabu.
Haya kuhesabu au simu hizi ka nini tume nini kiubongo tumekuwa vipi ule? Alipitiwa.
Njoo.
Anamjua. Ha?
Basi baadaye.
Njoo.
Haya basi uje nani?
Sawa.
Njoo na kupola vocha.
Hela bosi. Afisa bosi kizuri unajua nini? Vocha hizi za juzi hizo shafahamu. Jana vocha zote zimekwisha zote. Tena vocha nini huyu kaja kuchukua sio nini akaja hapa kasa akachukua nikamkongulia hapa hapa na hapa hapa nikamtilia fresh. Kama zingine lete maana watu wananiulizia kweli wanataka vocha zao ila vocha ndio shafahamu. Kabla zimeisha.
Na pesa ya vocha ziko wapi? Ziko wapi?
Sio hizo hapo. Au
Hii shilingi ngapi?
hela za vocha ndio hizo nimeuza tena jana, nimemaliza jana jana jioni ile saa ngapi ile sijui ungewahi kidogo tu jana ungelikuwa tunamaliza vocha ya mwisho jana.
Hivi wewe una akili sawa sawa wewe? Wewe una akili sawa sawa mpumbavu wewe? Vocha la shilingi 76,000 kwa shilingi 400 ndani. Hizi shilingi ngapi? Hizi shilingi ngapi hizi? Shilingi ngapi?
Hizi mi hizi miani.
Nisikize nikwambie kitu kimoja, nitakupasua. Nitakuvunja.
Bosi mimi sija kumaliza.
Vocha shilingi 76,000 unaweka shilingi 400 huko ndani. Toka, toka nikwambie. Kwenda.
Hata lakini hata
Toka nje. Toka nifunge mlango. Toka. Vocha shilingi 76,000 unaleta shilingi 400 ndani. Mjinga, chanjo unaonyesha wewe. Akili hamna hata kidogo mpumbavu. Sasa naifunga ile duka afu nione kama mnanikomoa mimi. Watu washenzi sana. Yaani mimi nakaa napata tabu kuangalia.
lakini bosi.
Toka nimekwambia ondoka. Pumbavu. Ndio nisumbua sumbua mimi.
Sasa angalia hizi hii na nylon ili usio kali nani.
Hii nailoni ndio inatolewa hii.
Alafu hizi unaona hizi box ziko tatu.
Naam.
Na kule ziko ngapi kule?
Zipo tatu.
Ziko tatu. Sasa utachukua hizi tatu, uchukua na zile tatu, utaenda kuweka kwenye vyumba viwili, umesikia?
Ndio. Potosha utaongezea hapo.
Ah, wewe zisipotosha tutamwambia tu nani Ahmadi naye atanipigia simu. Mimi nitaleta, mimi haina shida. Umeelewa?
Tutawasiliana.
Haya, sawa.
Ah, poa. Vipi?
Safi.
Imekuwaje?
Alhamdulillah. Siku mbili tatu.
Matatizo ndugu yangu.
Matatizo gani tena ndugu yangu?
Yaani ndugu yangu Ankoli. Unajua Ankoli hamna kitu kabisa. Yaani ni sifuri, zero, zero kabisa. Yaani hajui hesabu.
Ankoli huyu ankoli au
Yaani ninavyokuambia mpaka sasa hivi duka nimelifunga. Yaani nimemtimua nikamwambia tu nenda.
Acha bwana, uko umefunga.
Nimefunga duka. Yaani nimefunga kwa sababu ndugu yangu yule mtu hajui hata kidogo. Yaani kichwani zero.
Sasa mbona mtihani huu? Sasa kwa nini kule nyumbani wakati namchukua ankoli wasiniambie bwana huyu ankoli hesabu hajui? Sisi tungeamua tufanye utaratibu mwingine tu. Mpaka tumemfukisha maji tumemleta mpaka hapa.
Nimemfukuza ndugu yangu, na nimemfukuza kwa sababu mimi nahitaji mimi na wewe bado tuendelee kuheshimiana. Kwa sababu tunapoelekea angekuwa anafanya vitu tofauti, alafu mimi ningekuona wewe mbaya, lakini mimi na wewe mimi nakuona wewe mwema. Kwa sababu wewe unahitaji mimi mafanikio yangu, na ndio maana umeniletea mtu. Sawa? Lakini yule mtu ulioniletea yeye ndio sio mwema, sio wewe.
Bwana, pole sana. Ndio maana jana mimi ankoli nikamuuliza vipi ankoli, mbona uko nyumbani hapa? Uendi dukani? Kaniambia bwana, oh tumepewa siku mbili, sio tupumzike hivi na hivi sikukuu. Kumbe maskini ya Mungu ankoli umemfukuza bwana.
Anakudanganya. Mimi nimemfukuza na duka nimelifunga. Yaani hapa nilipo ndugu yangu, yani kiukweli mimi sielewi. Yaani nimebaki yani sijui, yani sijui hata nimweke nani mtakatifu ambaye anaweza kuendesha ile duka.
Hajatia sara sana lakini.
Ah. Ndio hivyo tu biashara, japokuwa sio ndogo, lakini kwa biashara zetu ni kubwa, kwa sababu fikiria kwamba vocha za shilingi 76,000 nimekuta shilingi 400.
Najua. Yule ankoli.
400 nimemwambia lete kopo la vocha, analetea kopo lina shilingi 400. Zina thamani ya milioni nani shilingi 76,000. Hebu jifikirie. Alafu na wewe ananiambia, yani nimemkuta analendenda hapo. Unajua yule, yani unajua nilitaka nimpige. Nikafikiria mbali sana, nikaona nikimpiga huyu rafiki yangu ataniona mimi sio mtu mzuri. Nikaona bora aende salama, nikamwambia nenda. Yule jamaa ana mapungufu yake tu madogo madogo kama hivyo kuhusu kwenye hesabu, lakini ni mtu mmoja na mkarimu sana.
Namjua ankoli mcheshi.
Yaani ni mcheshi mno. Yaani unajua ni mtu anawavutia wateja. Lakini sasa tatizo lake kubwa lipo hapa kwenye hesabu. Yaani ni za mwamwa. Hata yani hajui, unajua hajui.
Sasa ndugu yangu, hem tufanye hivi. Unajua katika changamoto waga solutions zinapatikana. Nataka nikushauri tena. Kwa sababu hatutoacha kushauriana, kwa sababu kumshauri mwenzako ndo kumjenga kimawazo. Unaonaje sasa hivi ukamweka mke wako akasimamia biashara zako? Kwa sababu gani? Mimi mke wako nimemjua sasa hivi ni takriban miaka miwili. Hata siku moja hujui kuniletea kesi, sijui labda akafanya hichi au labda kuna hichi au labda tumegombana au labda kuna, yaani manake ni shwari nyumbani kwenu. Sasa naamini kama ameweza kuhendo nyumba, kama kuna baba mwenye gari, kuna baba mwenye nyumba tu. Kwa hiyo tumeinvest kwenye majumba yetu hayo na umeinvest kwenye vilimo, zote tunapata riziki bwana.
Kwa kweli Mungu akufanyie upesi. Ah, uko mbeleni mimi na imani na mimi naweza nikaiga nyendo zako.
Hakuna pale pale unapofanya kitu.
Mapema mwahi kurudi, maana mimi naenda zangu sokoni hapa kuchukua vitu nipike chakula. Kwanza vipi, utakula dukani au hapa na
Nadhani tutakula wote hapa nyumbani. Duka nimeshalifunga.
Mwanangu, umemfukuza kijana? Kwa nini umemfukuza?
Hajui mahesabu.
Hajui mahesabu? Yule Mpemba hajui mahesabu mume wangu?
Ni kijana mzuri sana isipokuwa ni kwenye mahesabu ni mweusho. Yaani anazidishia watu chenji ni kijana mzuri lakini
He?
hajui kabisa.
Sasa mimi ulivyokuwa wewe unamwajiri pale, hujamfanyia interview yoyote. Umeajiri tu, najua duka ni riski.
Mimi naona mke wangu ni bora nikuache usimamie duka. Watu wanasema kwamba kwenye mafanikio ya mwanaume basi lazima mwanamke awepo. Na mimi kwenye hii wanavyosema watu, na mimi nimeamini kwamba bora nikuachie mke wangu usimamie duka. Sababu tunapoelekea nitafilisika kabisa. Kama kila mtu Monica akafanya hivi, nimemleta yule kijana na alijua labda kijana mzuri, ni kijana mzuri sawa na tabia nzuri. Lakini sasa ndo mahesabu hajui.
Mimi kweli mume wangu umeniamini nisimamie.
Kwa siku mimi nakateni mke wangu.
Nimeuliza maana
Na wewe hujiamini.
hamna, kwa sababu umesema mume wangu, umesema mwenyewe haina shida, basi nitasimamia.
Ndio maana ukaambiwa kwenye mafanikio ya mwanaume lazima awepo mwanamke. Kwa hiyo mimi na mimi nakuamini wewe ni mke wangu na utasimamia mali zetu.
Haina shida kwa sababu umesema mwenyewe. Basi mume wangu tutaongea. Ngoja kwanza niende sokoni afu narudi. Najua umechoka. Nakuja. Nakuja. Sawa. Dakika 10 tusichukue dakika nyingi. Nakuja sasa hivi.
Sasa ankali, hii nini tena anko wangu sasa? Nimekununulia viwalo vizuri uvae, unaanza kuvaa maganda ya chungwa anko yangu.
Ankali ile sigana la chungwa, ankali ile kofia alinipa nani babu Makame ile ambaye ndio amechukua jina lake ankali. Unamjua yule mzee hata amka huko atakuja kufanya fanya tifu tifu hapa ankali. Bwana urudishie vizuri. Lisha mimi bwana.
Angalia umevaa vizuri anko, nimekununulia nguo za bei, nimekupa yako mpaka unajua kuvaa tena maganda ya chungwa anko, uchafu.
Ankali.
Sio kofia hiyo.
Ankali si uchafu.
Nzuri, twende pale Kariakoo tukununue kofia nzuri uvae.
Ankali hapo unanizalilisha tu, haki unanizalilisha kwa kina faki kina mimi na madude haya kubana bana hivi hata nitamia mwanamke haya madude mbana chini tu. La nguo vaisha tu jiachie, ingekuwa na msuli wangu hapa upepo tu. Sasa hivi ni bara mimi na joto tu. Sio hata najionaje hapa haki leo umejua kunizalilisha ankali hapa umenizalilisha nakwambia.
Haya ankali, tuachane na.
Ah.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi kitu ambacho nimekuitia hapa anko. Jana alikuja rafiki yangu.
Nani?
Yule bosi wako.
Ah, ankali nani yule? Eh.
Alikuja akanishtakia, akaniambia anko yule bwana, anko yako yule sifuri sifuri hana shule. Sasa anko, kama wewe ulikuwa hujasoma anko, toka nakupigia simu kule Zanzibar na kuvusha maji, kwa nini usiniambie anko mimi sijasoma? Unakuja kuharibu biashara za watu ankali.
Haki fadhila mfadhili mbuzi. Ah! Ndio kama kunifanyia hivyo kunisingizia mie pesa yangu hajanilipa pesa mimi sijui mahesabu mie kontawa engineer mimi sijui mahesabu mie. Kweli ndio kama kunisingizia hivyo. Ah! Haki fadhila mfadhili mbuzi.
Tena ankali, ushukuru Mungu na ananiheshimu, angekupiga.
Kweli wewe kunidhalilisha? Eh?
Wewe vocha za shilingi 76,000 mtu anakupa unabakisha 400 kwenye kopo. Kama ulikuwa hujui kuna nini hesabu anko kusoma, si ungeniambia anko kutoka kule nakupigia simu nyumbani. Angalia sasa umekuja kutia aibu tena hapa.
Lakini anko ile mimi si kosa langu haki na kwa pia ile sio kosa langu, ni kosa la ndugu zako la za ndugu huyo hao ndio wakunipeleka mimi shule, ushafahamu? Mimi ndio tukitoa hela rudisha hela, ukipewa hela rudisha hela. Mimi sijui ulichopewa hela hii rudisha hela hii. Mimi si mambo hayo sielewi wala siyajui, ushafahamu? Kwa nini kwa tu hela ndo zile zile unabadilishana hela tu. Sasa mambo mengine sijui kutoa elfu ngapi, kurudisha elfu ngapi, vocha za nini, mimi sielewi. Ila wateja walikuwa wanakuja wanajaa wateja wengi, nauza kila siku mimi nauza. Mimi ndo nilikuwa nauza peke yangu mtaa mzima pale. Kama kunisingizia nakwambia kweli ankali.
Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja anko wangu.
Ah.
Mimi nimekuvusha maji, sitaki uende bure bure. Nataka nikupeleke shule. Wewe si una sifuri kichwani, nataka kuongeze moja sasa hapo.
Anko hapo umenena hapa hapo unafanya jambo zuri haki au unafanya jambo zuri katika mambo mazuri unafanya hilo jambo zuri. Nakwambia kweli hilo jambo zuri.
Kesho saa 12 asubuhi na kuamsha. Najua mvivu sana kuamka ankali. Hata maji ya baridi naweza nikakuogesha. Saa 12 na kuamsha, tunatoka wote tunaenda mpaka pale tunajisajili.
Sasa shule saa 12 shule gani hiyo? Shule hiyo saa 12 na nini?
Kwenda kujisajili kuchukua fomu anko.
Ah, alafu nikisema narudi zangu nyumbani naenda kulala, si ndivyo?
Tunarudi nyumbani.
Kama hivyo basi shega. Sasa kale muda mrefu tumekaa hapa hamna hata nini zile za viazi zile za hivi zile chips zile na mishikaki hata tungena nini kidogo.
Kwa nyumbani chakula kimepikwa.
Sasa kule kuna ugali, ushafahamu? Hapa chips. Hapa kuna chips, kule nyumbani kuna ugali. Mambo shega, fanya hivyo na nkali, mbona kwa hivyo?
Twende nyumbani ankali tukale ugali na nyama. Chips za nini ankali?
Ankali ni bwana wewe mbaili. Kwenu mtu wenyewe maji yenyewe mna chupa moja tu. Ah, basi fanya ningecho kidude hicho basi kikofia changu. Sikivai ngecho nikika mfukoni, sikivai kwa heshima yako, sikivai.
Anko.
Nitoka navaa usiku nikilala tu.
Anko, hebu angalia. Kweli, kweli anko, wewe kweli mtu mzima ili ganda la chungwa ili anko kweli.
Ankali, hebu sikiza kwanza. Kujua kuna kitu kimoja kinanikera. Hichi kanipa babu Makame ambaye wewe jina lako umechukua na jina hilo ambaye wewe sasa hivi umebadilisha. Unakumbuka kama siku zile nafika tu nini naulizia namuulizia mjomba wangu Makame, nasema tumjui. Kuna mtu anaitwa Makame, si Kame boy, si vipi. Wewe unaitwa Makame Fumbwe. Mimi nakuja mjini hapa naulizia namuulizia mjomba wangu anaitwa Makame, anasema Makame wewe tumjui, kuna mtu anaitwa Kame, Kame anaitwa Kame. Unamjua yule mzee akisikiliza akija huku tifutifu lake hapa wewe. Ajiite tu majina ajabu ajabu hapa. Kwani mnaga?
Sitaki uvae tena ankali.
Ah, sikifai kitu mfukoni kile nani changu hicho.
Uchafu huo.
Ankali si uchafu kofia hii. Naeka tu.
Ah, twende nyumbani.
Hizi tunaondoka nazo hizi.
Ah, hii glasi acha ankali. Hii glasi unapeleka wapi ankali?
Ah, basi wacha nitie maji yangu sijamaliza. Sasa jana umechana katosha lipa pesa hapa. Unalipa pesa tena unaacha hapa hapa hiyo.
Acha tukaangalie mali za shamba, kwa sababu upo tayari wewe umesimama imara na mimi acha nisimame katika majukumu yangu. Mambo ya basi chips tuondoke, si ndio?
Shoga yangu umenisaidia.
Asante.
Sio umenisaidia sana leo nilikuwa sina kitu. Unajua sina kitu?
Hamna bwana, usijali.
Yaani hapa nimeamka na mieni over ya hatari.
Kwanza nimekumbuka. Hivi juzi tu hapa nilisikia mlipata ajali, sijui na ule binti nani yule anayekaa mitaa ya kati pale.
Cheina shoga yangu.
Eh, huyo huyo. Imekuwaje?
Shoga yangu siku nimepita hiyo kitu inaitwa PA. Shoga yangu mwana FA atakuwepo jembe. Mwana FA atakuwepo jembe na mimi kama unavyonijua mzee wa viwanja. Sisikii sielewi swala la klabu. Upo shoga yangu? Basi. Mama tena anipigia simu. Shoga yangu tunaenda twende, kamba tunaenda. Shoga tunaenda, kapiga kigauni changu hiki. Nenda je mama, pakia pakia. Pakia pakia. Kunywa pombe mpaka tukahisi nini sijui. Muda wa kurudi sasa. Tumekwea hicho kibodaboda. Tunaondoka, unajua pale Mlima Mkavu. Unapajua?
Eh, mlima pale kuna kokota kokoto fulani hivi.
Ehe. Ile kona sasa anakunja kona, dereva yupo mwendo spidi 280. Katubwaga bwa tumebiduka biduka.
We.
Kama wana taekwondo. Ajali ya kimataifa nakwambia. Shogangu Cheina. Jiwe limemtoboa hapa kati kati ya mgongo shoga yangu. Amekaa pembeni analia, mama, mimi nishakufa. Mimi jamani nishakufa, mnaenda kumwambia nini mama?
Ah.
Nishakufa. Nikamwambia koma.
Sasa anayekufa anaongea.
Nikamuuliza kufa mchezo. Nikamwambia koma Maiti gani unaongea? Kuna maiti anaongea? Hebu tukelele sisi. Shoga, acha.
Ah, ndugu yangu sikia nikwambie, tunacheka kama mazuri lakini sio kweli ni hatari wewe. Unajua acha kunywa bia.
Wewe. Shoga yangu nimekoma, tena naacha.
Acha bwana. Hivi vitu unajua vitu vingine hivi vinaenda na umri kwanza hapo ulipo wewe ni mama unatarajia kupata mtoto wako. Hivi hayo unazaa mtoto anakuta mama mlevi mbwa.
Usijali shoga yangu, shoga yangu utauchukua. Usije shoga, nataka niachane kabisa na mambo ya pombe. Nitulie mwenyewe, niangalie ndazaa nini.
Sasa muda mwingine unakuwa unaangalia marafiki wa kutoka nao. Yaani ukiona muda mwingine mtu rafiki tu, yani unajua kuna marafiki wengine hawana vitu vya kukuingizia. Ndugu yangu maisha yenyewe haya.
Kuitwa mama nao la ujue. Ipo siku nikaitwa mama mimi pia sina enjoy.
La sana ndo sasa kumbe
Mama, mama fulani, mama Shelkani. Wa? Shikamoo la. Sema nashukuru Mungu nimeenda kupiga ultrasound mwanangu hajatikisika hata ubongo.
mashoga yangu.
Nashukuru shoga yangu lakini nimeacha mwanangu nimekoma.
Acha we kaa sasa hivi ule, maana hapo unajua unakaribia mwenyewe kushusha mzigo wako. Shusha kwa amani shoga yangu, binti mzuri. Ngozi ngozi dada, na mimba yako imekupenda. Utakujaribu na makovu.
Shoga yangu.
Awamu hii.
Usijali mwana kuzingatia shoga yangu.
Hatari.
Naomba basi hivyo vitu.
Kuja nikupe, sije ukachelewa eh?
Na vikokotola tukokotoe tumbo. Leo vikokotoa tukokotoe tumbo.
Ah, unataka kikokotoo?
Shoga yangu.
Ngoja nikupe kokoto. Basi ngoja nianze kukikata kwanza nione.
Mama! Mama ukijua umechukua usilipi.
Shoga yangu mimi si shoga yako tu, tule basi kama marafiki basi.
Kula uone silipi.
Muda mwingine mimba yako nakupeleka vibaya.
Singelipa mimi.
Haya, ngoja sasa nikupe moto.
Nipe bwana vitu vyangu mimi niwahi.
Bibi, nimekuja hapa nataka hela yangu. Wiki ya pili sasa hivi imepita na dukani kwangu sikuoni. Biashara zako tu zinakwenda hapa, unapika, unauza na nakuona, lakini mimi umenichunia.
Saa kumbe wiki mbili tu. Vumilia nitakupa.
Wiki mbili unazona ndogo. Au umefungua hoteli kwa sababu ya maduka wenzio?
Shoga, naona umeamua kuniletea fidifosi.
Dada, haikuhusu. Fidi force polisi haikuhusu, achotaka hapa mimi ni hela yangu.
Hapa kinachozungumziwa njuruku. Toa hela.
Na wewe kwani vipi?
Bibi biskuti.
Hivi na hali hiyo uliyokuwa nayo, ulitakiwa ukae nyumbani utulie.
Wewe inakuhusu. We, ongea na mimi usiongee na tumbo langu.
Vagili unalolianzisha utaliweza wewe?
Ha, kwani kipindi mimi na mume wangu tunafanya harakati za kutafuta mimba, wewe ulikuwepo? Mpaka uzungumzie hivi.
Hainihusu. Hainihusu, usinichanganye.
Sasa mbona unaingilia? Tena mimi Sterling nataka kupigana na majungu yako ya ubwabwa. Unanichukuliaje kwani?
Serikali ya Magu inadaiwa. Ushaambiwa mdaiwa anakuja.
Aje wewe, muuza mchicha na kihoteli chako ukafananisha na Magu.
Wewe
Wewe mbona unadharau hivyo?
unataka hela zetu, unataka hela zetu. Hela ndo nimekuja hapa kufuata, sitaki maneno mengi.
Vipi, mbona kelele? Kuna tatizo gani?
Afadhali shemeji umekuja. Mama, umeoa mwanamke gani huyu? Mwanamke ana madeni haya. Mbuzi ya bebi. Ndo ulivyooa uliambiwa ndo mafunzo yao ya kukopa. Utafilisika baba.
Shemeji, sikia nikwambie, nakuheshimu sana. Wiki ya pili sasa hivi ndugu yangu, niache. Mkeo namdai. Si unanielewa? Amekuja dukani kwangu shemeji, kakopa vitu vingi na kanihama duka.
Unaisua ustaarabu.
Hajaniambia kama hela anayo au hela hana, asemi. Hizo si dharau hizi.
Haya, hapo heshima itakuwepo shemeji.
Nimekuja hapo usione kama nafanya vurugu, nimekuja kufuata hela yangu, ni haki yangu.
Adaiwa shilingi ngapi?
Leta daftari.
Yaani mwanamke wewe.
15,000.
We! 15,000? 10,000.
Mimi nimejua umeshtua na meli ya mabubu, kumbe kuongea unajua eh. Nyo! Haya, baba, kaseja mwekundu ndo natakiwa hapa, fujo ziishe.
Yaani kuna watu wengine mimi nimekoma kukopesha wewe shoga yangu, nimekoma. Unataka kunifilisi? Duka lenyewe pale ndo kwanza jipya.
Umetilia.
Naomba uame kama ulivyoniama sasa hivi.
Mama mwanangu hapa ashaona hela, mama ameinua miguu juu anataka udongo wake amuunge. Twende. Shemeji, naona kofia kubwa kwa ajili ya swala.
Siwezi mimi kuja kukudai kukopesha hata siku moja.
Nenda kaswali shemeji yangu, sisi tushamalizana.
Mume wangu una njaa? Nikupe ugali, kuna wali. Karibu. Chai.
Shoga yangu, nimekuja unikopeshe mchele nusu na sukari robo.
Nashukuru kwa kuja, umekuja kunichangia. Mungu akubariki, lakini mpenzi sikopeshi. Bado naona mtaji wangu bado mdogo, kwa sasa sikukopesha kwa kipindi hiki. Samahani.
Siku zote tunakuja kukopa. Wewe kuja juzi tu ndo haukopeshi.
Kwanza nikukatishe mpenzi. Usiseme kwamba nimekuja juzi sijui duka nini. Kumbuka mimi ni mke wa halali kabisa wa mwenye hili duka.
Aya ni usu. Afu unalinga, unajifanya kwa kuwa ni mke wa mwenye duka. Duka ili duka, kije duka. Na ungekuwa unafanya kazi Kariakoo kwenye maduka ya watu. Watu wenye pesa zao waliojaza vitu. Tena mmesahau kuweka nyanya tu hapa mkatimiza neno kibanda. Ila yenyewe duka kunitishia mimi amani. Nilikuja tu kukujaribu, kwa sina hata shida ya kukopa.
Ulishindaje kwenda Kariakoo kwenye maduka yao ukaja Kigamboni? Nenda Kariakoo kama hujapewa CD wewe.
Wewe koma. Koma hayakuhusu.
Alama ya mkato ananihusu ndio maana nimeingilia kwa sababu shoga yangu.
Ili duka la kwako.
Kwa rafiki yangu kipenzi vipi?
Kwa rafiki yangu fanya utengeneze la kwako.
Sitengeneze la kwangu hapa hapa. Haya, nikiamua kukopa na ninakopa na nakopeshwa.
Nenda zako. Kuna kitu cha kukopa humo, kuna kitu cha kukopa humo.
Uo! Kumbe kuja kukopa nini maneno? Mguu ulokujia, naomba uondoke.
Yaani
Umetoka kwako viguu peku peku viguu vimekupinda kama sabaki
Kitumbo tumbo kama cha huyo shoga yako, sijui shoga yako, sijui rafiki yako. He, nakwambia ningekunyoosha. Hata hivyo sishindwi kukuzalisha.
Basi ndio utambue. Ah, nizalishe. Hii ndio silaha yangu nayojivunia. Haya nizalishe. Hebu tutokee sisi.
Basi kaeni, kaeni na hicho kibanda chenu.
Shoga yangu adui wa biashara ndio watu kama wale. Kama mimi nipo hapa akopi mtu. Na kuhakikishia hamna mtu kukopa hapa. Mwendo wa kununua. Nipe pipi kifua.
Chukua mwenyewe leo shoga yangu, nakuruhusu. Mara hizo fujo ulizonifanyia hapa.
Ah, shoga yangu habari gani hizo? Kaa imenipumzishe. Maji ya baridi hujaweka. Shoga nywele zina vumbi, sijui ni hapo ulipokaa, sijui hujaziosha kulikotoka.
Unaanza majungu. Hizo vumbi utakuniambia ndo barabara hii vumbi ndo nimemjia saizi.
Si magari yanapita pita vumbi, wewe uone nywele zilivyopauka.
Ah, shoga yangu, nywele nimetoka nyumbani nimeziosha na mafuta nimepaka. Usitake kunichamba hapa sasa hivi.
Mmetaka kunisemea kwamba hii barabara vumbi lake ndo linawaathiri nyie, kwamba ili vumbi ndo limeingia kichwani kwako. Jamani, acheni majungu. Wapo umekaa unafanya nini?
Ndio hivyo sasa, nitafanyaje?
Majungu tu hayo.
Nishaitwa.
Hapa nataka kutoe twende kilioni, twende kilioni kweli isimame. Watoto wakuulize umesukwa na nani?
Shoga yangu nisuke, shemeji yako akaenda kuniangalia. Aseme kweli.
Aseme kweli kasukwa na D. Ha.
Kona umekaa hapo umerelax kabisa, unasukwa na huyu unasema kama muonyeshe shemeji hizo nywele.
Ha.
Jamani, huyu ndo msusi wangu, uamini au?
Nakubali.
Nashangaa mimi.
Hey.
Mbona majungu, mimi nasuka. Mimi nimeshindana mashindano ya kusuka, nimetokea mshindi namba hiyo moja. Nataa mezani.
He, unapopenda sifa shoga yangu usiniambie. Unapopenda sifa uwe namba moja usiniambie.
Uniamini?
Wapi?
Ah, kweli nabii akubariki kwao.
Ila shoga yangu usije ukakataa, maana huwezi jua pengine ameshinda.
Ipo hivyo. Shoga yangu ndio maana nakukubali kwa sababu unapenda kunisupport. Na mimi nitafungua bonge moja la saluni. Unajua saluni? Bonge moja la saluni, ndani vioo, nje vioo, wa ndani wa ndani, wa nje wa nje.
Kama tu nani kuuza vitumbua mandazi imekushinda mtaani hapa, mtaji mdogo. Haya wewe mkubwa utauweza.
Mimi mwanamke mipango, mimi nina mipango yangu. Ah, mimi nina madili, sio madirisha, mimi nina madili. Usinifanyishe mimi na hichi kioksi chako cha vumbi mama, mama vumbi, kioksi kinajaa.
Sasa maneno ya mkosaji hayo mama, mimi sina neno.
Sema nina mkosaji, mimi nakwambia kitu ambacho kipo. Mimi huo msaluni wangu kifungua. Ha, tena fungua mule ubungo ndani.
Ufungue saluni wewe? Saluni yenye kiyoyozi, Ubungo.
Unavyoona na kaka hapa napigwa na vumbi.
Shoga yangu, yaani achana na madili, mwenzio ana mume, mume ana kazi, utajuaje pengine anapewa.
Ha! Mwambie.
Wewe unasema nini bwana? Wewe mimi namjua, wewe umjui. Na kabla hapo utaona mengi.
Yaani hapa mimi najitahidi tu kukaa, unajua eh. Hata mtoto wangu sijui atakuwa shangaa nimezaa siku ya kwanza tu mtoto kapauka. Kumbe vivumbi kwa mama mdogo.
Nishakuzoea ndugu yangu, hata maneno ya mkosaji hayo.
We, mume wangu Lazizi nyonga mkali aini. Baby yake. Mume wangu nawe nipo hapa tu dukani kwa shoga yangu. Ah, sawa. Sasa hivi mume wangu sijali. Shoga. Leo ninaamua kula ubwabwa. Mume wangu yupo huko nyumbani kashafika. Upo? Maana mume wangu yupo saizi tunaenda kuongeza ongeza vikono, miguu tunaenda kuongeza ongeza vidole vidole, maana mimba haijatimia hii.
Haya.
Sema nini shoga yangu? Leo nimemisi kula ubwabwa. Nipimie njugu mawe hapo robo na mchele nusu.
Ah, shoga yangu hela kwanza. Si unajua mimi ndo nafungua saizi.
Ha, nakopa.
He, unakopa shoga yangu kwenye vumbi kama hivi ukapata TB, maana michele yote imejaa vumbi. Hayo maharage ndo usiseme.
Shoga yangu, wewe si mazungumzo tulikuwa tunataniana.
Hamna, mimi muda mwingine wewe unauzi sana bwana, muda mwingine maneno yako bwana unafikiria.
Wewe hujui matani wewe. Ah, shoga yangu kama mbembe.
Basi unaongea huku unasuka, shoga yangu.
Shoga njoo nyumbani. Tutakusuka nyumbani, sasa mimi sisuki tena. Hebu nipimie shoga yangu.
Sikia nikwambie Di, nakupa lakini kumbuka nakudai.
Shoga yangu kwani mimi nina madeni katika daftari lako madeni mimi nipo. Mbona nifanyia hivyo lakini?
Nakudai di 700. Sasa kwa siku
Sasa 700 nayo hela, hiyo sina nauli ya mtoto shule. Shoga yangu wewe umedamsha. Nikizungumzia umedamsha, umedamshi kweli shoga yangu.
Asante bwana shoga yangu. Sinajua yani sasa hivi sinajua nataka nipendeze na mimi ning'ae. Maana zamani kwa hata nikijiangalia kwenye kioo.
Nashangaa tena uko juu ya mitandio yako, sijui una msiba, sijui upo eda, ueleweki kilemba jeusi, tandio jeusi.
Shoga yangu, mume wangu arudi anikute mimi tofauti, utakaje nianze kuvaa nguo za humu tena anione mimi nimekuwaje?
Mbona gauni yako nzuri shoga yangu, angalia juu gauni yako nzuri kabisa, sijui hata unajitandatanda nini. Ah, shoga yangu wewe mtoto wa mjini bwana. Pale Kariakoo kuna viwigi vya 7,000 tu, umenunua vitano, kila siku ukaja hapo ukavibadilisha.
Bila kuelewa.
Maana kushonea shoga yangu unadamsha au unanunua wigi lako la 50,000.
Kwa 50?
Mama. Ukilivaa kama umevaa nywele yako.
Hapo bado shoga yangu. 10 10 5 natoa 1 2 mpaka 50 ninunue wigi nywele. Bado sijafika level hizo. Nywele zangu mbona ninazo, nitachana tu. Kwanza
Ah, kwa nywele gani hizo kama mpunga wa kisele? Ah, kumbe bado hakuja eh.
siwezi.
Ah.
Nishauri vyote sio hivyo.
Mimi nataka ubadilike kama mimi hapa. Basi ndio 7,000 nilivyokushauri.
Wewe tena kunipampu, nishakuzoea. Hata shoga yangu unataka mimi nianze ya mambo sasa hivi mapema.
Mimi hayo malemba siyapendi mimi, siyapendi.
Niache. Shoga yangu tunataka kujenga upo.
Kujenga na kudamshi bwana ndo kuna noga, sio mtu unajenga hata ndo unafujika, unafujika. Sema kama zangu nisikuingilie sana kwa nakufuatilia sana maisha yako. Tuongee mali mali kama wajazabe shoga yangu. Ngangu tutapika pilau leo. Mimi mchele nusu na robo, mafuta robo na viungo vya pilau mimi. Ndio kwa kanunue nyama.
Wewe tena.
Mimi huyo.
Haya basi fanya mpango.
Nakopa, ujue ratiba yangu.
Kwani wewe mwanamke siku ukija na hela ukasema naenda kumpa hela hii shoga yangu anipe bidhaa uwezi?
Ah, kila mtu ana starehe yake mjini. Mwanzo mimi starehe yangu kukopa. Mama nikikopa roho yangu kwatu, kwatu mama nikikopa. Roho yangu kwatu naweza hata nikope hapa nikifika na nyumbani nichukue hela yangu kurudishie. Najisikia amani, lakini kukopa tu. Sina kopa na kulipa, jamani naona kukimbia.
Natamani tu siku moja ulete hela kwamba shoga yangu 10,000, 5,000, 2,000, 500 hiyo. Nichukue.
Siwezi sasa, mimi ndo desturi yangu. Nikae siku nzima mimi bila kukopa, hilo swala alipo. Mama kukopa napenda. Yaani hamna kitu starehe yangu ambayo naithamini kama kukopa. Shoga yangu nipimie tu mkapike. Nipimie shoga.
Basi usijali nitakupimia, lakini ninapotaka mimi kwanza tuongee ninapotaka mimi kwa sababu si unakopa na ushazoea kukopa.
Ah, nigaie baba, nataka nikapike. Wewe hujui kawaida yangu.
Wewe tulia kula vikokoto hivyo.
Mimi nakopa tu mimi wakishua bibi.
Kushoto kwa wewe.
Mimi wakishua mapenzi tu ndo ameleta mimi huku Uswahilini. Mimi mtoto wa kishua basi tu bongo bahati mbaya.
Basi poa.
Najikaza nafikiri mimi wakukaa huku. Mimi kama Beyonce, mi bongo bahati mbaya, mapenzi tu ndo ameleta huku.
Wapi bwana?
Shemeji swalama.
Salama shemu za kwako.
Kwema.
Kwema.
Haya wewe bwana yuko wapi mwanangu? Juzi nini namtafuta yeye tu simuoni.
Kasafiri na zake Morogoro mashambani.
Ah! Yaani bwana Morogoro kila siku tu Morogoro, haya mashamba sihamishie huku. Ehe, abebe tu kulete huku. Au ananiambia hata mimi nimbebee. Si shamba tu namletea.
Shemeji naongea sana bwana, mbie.
Amna, au angeniambia hata mimi nimbebee tu namletea. Si shamba tu, hakuna chingine. Namtolea tu kule Morogoro, namletea da kila kitu kutoka pasi kila siku kule nauli anapoteza nakosa vizuri, ushafahamu. Ila bwana shemeji, mimi nimekuja hapa na shida kitu hichi.
Nakubali.
Kiberiti ndio sina, kwa hiyo hapa nikopesha kiberiti hichi. Kimoja tu cha shilingi 100 hichi kiberiti tu. Ushafahamu? Fanya hivyo.
Shemeji yangu hapo kwa sikopeshi. Nasema vyote lakini kwenye kukopesha bado ndo kwanza duka hili linaanza. Yaani wewe ndo unajua kabisa ulikuwa unauza humu ndani umetutia losi, wewe yani ufai kabisa. Unataka na mimi nifilisike, ndo kwanza nimeanza kusimamia sasa hivi.
Mie
Wewe ndio
mimi nilikuwa konta hapa, nilikuwa nasimamia michongo yote, kila kitu nafanya shega hapa shemeji, ushafahamu? Alikuwa maneno ya watu tu kunigombanisha mimi na bwana mkubwa, ushafahamu? Ila sijai kufeli na kwa pia mimi sijai kufeli hapa. Hapa sasa hivi mimi nishakuwa konta hapa. Mizigo haitoki bila kupita kwangu. Hakuna pesa inayotoka kabla sijatia saini mie. Samaki wote mie ndio nafanya kila kitu, ushafahamu? Wewe fanya hivyo tu nigame hicho kiberiti, ushafahamu shemeji?
wote ambao walikuwa wanakopa zamani sasa hivi nimefunga, sikopeshi mtu.
Angoja kwanza. Hivi shemeji wewe kweli ungepewa ndo unagaliziki wewe au unagawa leo mimi ungenigaia mie kweli wewe?
Jamani.
Si ungenibania mie? Mie ndugu huyo ushafahamu unaweza kupata shida wewe leo ukadondoka mimi nikakusaidia. Au kwa shida milioni 50, milioni 20 sasa mimi nikakupa ushafahamu. Mie pesa ninazo, sika pesa sina, pesa ninazo tele tu. Ile hiyo siwezi nikachangia shilingi 10,000 kwa sababu ya mie wewe ujinga utakuwa ubwege. Jioni mie napata na nakuletea. Ile siwezi nikachangia 10,000 kwa ajili ya mie ujinga.
Hivi wewe shemeji kabisa unasema huwezi kuchange 10,000 kwa sababu ya 100. Kwa hiyo 100 yangu umeona yani ya kijinga sana kuko hela yako 10,000.
Sina maana hiyo, yaani pesa ninayo, ushaelewa. 10,000 na mambo mengi ile ushafahamu. Hela nazo tele nyingi tu, nina pesa hivi mie. Ila sasa nikachange nikasema shilingi 100, 100 tu ndo nimekosa. Nikasema kaje kwa shemeji hapa nichukue kibeliti tu. Mambo mengine shega. Bwana mkubwa angekuwepo hapa angenifanyia tena, angenipa na pesa nyingine ya usumbufu ya kuongea kote. Ile wewe kweli shemeji, tugombane mimi na wewe maneno yote yale kweli nimekujia na hali. Nimejitolea kubeba shamba Morogoro kuleta huko afu nishike kibeliti kweli. Ah, fanya mambo hayo nigeie bwana. Ah.
Basi sio kibeti iko hapo.
Ah. Kwa vyote hivi.
Wewe chukua, haina shida.
Ah, kimie mjinga mie kweli bwege. Si ningesema soda mimi ningepewa kreti mie. Ah, kama hichi kimoja umenipa vyote ningesema soda singenipa kreti wewe au juisi zote hizo ungenigeia mie dukani mule.
Kwa hiyo unanichukulia mimi kama kichaa nikupe soda kweli?
Hamna.
Bana, nishakupa.
Sasa mimi sikiliza, mimi hapa jioni nitakuja kuchukua andazi na hafu soda tafanya vile.
He?
Ah, yaani nakuja na pesa, pesa tu, pesa nakuja nayo mimi na yeye tena shemeji. Hata kijana bwana mwambie hivyo ushafahamu. Shamba ile mimi nimletee.
Mungu alimtoa wapi huyu kijana jamani? Anaongea.
Ha! Ah! Ha! Piga kelele kwa shoga yake wewe. Shoga umedamshi.
Kama kawaida.
Shoga mjini umepaweza. Tena umedamshi kweli.
Ah?
Ah, unajua kama mimi nikiongea kitu hakina upinzani.
Ah, shoga yangu vitu sasa vya kawaida sasa unajua nashika hela.
Mama toka zangu hivi kwa mbali nikasema ile kitu Afro King ile nini? Makisa kwa kudamshi huko shoga yangu. Shoga umependeza.
Hatari.
Shoga umependeza, umependeza. Mtu akija hivi kwa haraka papa papa, anza kusema huyo masipito wa Kigamboni.
Ah? Acha. Kweli.
Haki ya Mungu tena.
Asante.
So yale malemba yako mama yananitibua. Mtu lemba kama mzura. Mimi nikasema hii chuga moja au kitu gani?
Kwa unanichola tu na mikosi yako.
Ulikuwa unanitibua. Hajapendeza.
Ila kusema kweli leo shoga yangu, leo umependeza, yani umependeza hatari. Unaona jana ulivyo?
Asante.
Hata mtu akipita kule anasema da, kweli pale chombo kimekaa. Umetulia.
Make mpaka kiwivu kile kidogo kidogo kile kimenijia.
Ah, na we naye acha mambo yako.
Ah.
Umependeza mama.
Shoga yangu watu wanaonea wivu mie.
Haki ya Mungu tena shoga yangu umependeza. Gauni lako la 45,000, nywele za 37,000.
Nikipata mimi
Unakosea wapi?
sasa hivi shoga yangu nashika hela vitu vidogo sana, nishazoea.
Wewe wacha wateseke. Shoga.
Kunipampu tu ujao.
Sio nakupamba shoga yangu, nakwambia ukweli. Sema nini jamani? Tuongeeni mali mali kama wajaa dhambi. Ila sio tena mnanchamba. Yule naye anapenda kuongea kaka ameonyesha mpiga debe, sitaki.
Ah, kama umeongea la kushushuliwa, unashushuliwa.
Hamna, wewe ongea tu, mbona mimi nishakuzoea.
Ah, mimi napenda kuongea pointi. Kisha mimi marafiki zangu napenda kuonesha njia za mafanikio. Kwa sababu mimi napenda mafanikio. Ipo hivi shoga yangu. Sasa hivi una vihela hela. Ushaona? Vihela hela vinjuruku unavishika sasa hizi. Sasa ungeanzisha mkopo. Yaani kama vikoba hivi, yaani mikisa kama vikoba.
Mikopo.
Ehe, hiyo hivi unakopesha kopesha kina mama, kina dada, mama ntilie, wauza nini sijui hivyo yani.
Mikopo? Mikopo hiyo inakuwaje? Na kwa sababu mimi unajua sichezaga hata hivyo vikopo. Kwa hiyo vikopo mimi sielewi, yani inakuwa inamkopesha mtu inakuwaje yani?
Sikia mimi nikueleweshe. Anachokizungumza huyu, mimi nimeshakielewa. Anazungumzia hivi, wewe huo unampa mtu hela mkopo. Huyo mtu unayempa kama umempa 100,000 atarudi na 140,000 au na 50. Kwa hiyo wewe unakuwa unamwandika kwenye daftari lako. Siku anarudi kama wiki au wiki mbili au mwezi, mnaelewana wenyewe.
Swadakta. Hiyo ndio nilokuwa nalimaanisha shoga yangu.
Ah.
Mteja.
Mteja kama mteja siku yao.
Sasa shoga yangu ndo kama hivyo. Kwa wiki hiyo moja mtu unamkopesha laki hiyo moja. Katika wiki hiyo hiyo moja unamkopesha, katika wiki hiyo moja ambayo ushamkopesha 100,000, anatakiwa arudishe 140,000.
Ah?
Aya, wewe umetoa 500,000 kwa watu watano, kila mmoja umempa laki laki. Katika wale watu watano wakarudisha 140,000, 140,000, uko wapi wewe? Si unajenga Masaki?
Lakini wewe di unajua unakuwaga antena inayumba leo una mawazo.
Sio dishi linayumba. Mimi nina akili.
Katika watu wenye akili mimi familia yetu naongoza. Mimi ningeenda kijijini kwetu wanakaa hapo babu zangu, baba zangu wakubwa, baba zangu wadogo hapa. Yaani vile vizee ambavyo vimenipita eji, vimenipita kweli, eji imeenda. Ah, mimi nina hela yangu hapa di, mimi nina hiki nataka nifanye hivi, mashamba yangu nataka nifanye, naambia tulieni. Na hapa plan. Mimi kikwetu anaita master plan. Sasa labda nikwambie kitu kimoja katika hilo swala nilokuambia. Usimkopeshe mtu, usimpe mtu hela mpaka nikuletee. Huyu hapa.
Ndio hivyo sasa hivyo.
Nikwambie, huyu mupe, huyu mupe, huyu muruke.
Sasa sikia. Mimi hapo navyoona ni kwamba nitafanya, lakini sasa kitu kimoja nawaomba, msimwambie mume wangu asifahamu jamani, mambo haya haitakuja kuwa balaa.
Sasa mume wako atajuaje? Yaani hii issue hii ni asili, ndio maana tukakufuata wewe mwanamke mwenzetu.
Namaanisha kwamba wewe unaweza kumwambia mtu kwamba mimi nakopesha, na mtu naye sasa kwa namna gani vipi akamwambia mtu mwingine, yule mtu tena akaenda kutangaza kwa mtu mwingine fulani anakopesha na kwa balaa. Wewe mwambie viaje yeye kama yeye asije.
Ndio maana nikakwambiaje hilo limepita. Kipingamizi ulete wewe. Labda maaba yako ndio mwambie mumeo. Mimi kipindi nimelala na halmashauri yangu ya kichwa ananipa plani hiyo nikampe shoga yangu. Hayo yote niliyawaza.
Amna, siwezi.
Hamna, nipo kazini na kazi hivyo hivyo nafanya kazi.
Basi sikie, nipeni tu siku kama mbili tatu nitafute tafute kidogo maarifa fulani.
Huo ndio ushauri wangu. Shoga mimi ni kitu.